Tatizo lako domo zito. Sasa unashindwaje kusema nakupenda kwa mwanamke?
Yombo, mimi nampenda sana. Yombo, mimi nampenda sana Neema, nashindwa kuongea naye, sijui kwa nini, nashindwa kumwambia Neema. Naomba ukajaribu kumwambia Neema badili yangu.
Kumbe ndo anaitwa Neema. Sasa na pale kasimama anamsubiri nani?
Mimi hayo sitaki kujua Yombo, eh. Naomba ukaongee, nisaidie kuongea naye ndugu yangu. Akikubali naacha umalaya naoa.
Haja subiri majibu, akinitukana tu imekula kwake. Mambo Neema.
Ah, poa, sura ngeni sijakujua.
Sasa mbona kwa mbali Beyonce, kwa karibu Ebitoke? Umezaliwa kwa bahati mbaya. Eh, Mungu, Mungu wangu jamani, mdomo huu. Ah, sasa Neema, bila kupoteza muda, kwa majina naitwa Captain Yombo au kipenda niite Bali ya Yombo. Nimetumwa na Lichi, anasema nakupenda sana, ujui tu.
Jamani, Lichi yule eh? Hivi kakaangu nikuulize swali, mimi yule maskini nampeleka wapi? Kwa hiyo naona maskini mmeungana mteteane, yeye hana mdomo.
Kwa hiyo mimi maskini muungano, au sio? Sawa, haina shida. Sasa Neema, naomba unisubiri hapa dakika moja na surprise yako. Subiri niende nikampe majibu Lichi, nirudi kukufungulia kitabu changu cha hukumu. Subiri nije dakika moja Neema.
Jamani, maskini wanasumbua eh.
Yombo, Yombo, na imani Neema amekubali.
Yule mwanamke jinamizi, hivi una habari kakuita masikini na mimi kaniita masikini muungano? Yaani mimi na muungano wa kimasikini na masikini na wewe tuna masikiana, yani maskini sijui ndo alikuwa anamaanisha hivyo. Kwanza umempendea nini na kile kichwa kama kitanda cha hospitalini?
Yombo, mapenzi ni upofu. Yombo, nisaidie, punguza hasira, kaongee naye tu taratibu.
Hautoelewa uchungu wa kuitwa masikini wewe. Subiri nije nikalipe fadhila. Nakuja hapa, ngoja nikampe vyake kwanza.
Natumai safari hii ataelewa Neema wangu.
Neema, pole sana kwa kukuchelewesha, kwa kukusimamisha. Ehe, sasa utamkubali Lichi au tuendelee kubishana tuoneshane wati ya mama givu siazi?
Yaani nilijua ulivyokuwa mzee utakuwa na akili, kumbe wa tabia za kike. Hivi wewe utamtongozeaje mwanaume mwenzako?
Nilitaka uanzishe mwenyewe mwana kujisaidia jeshini mchambia bunduki. Maana hapo kwanza nicheke. Hivi kumpenda mtu naangalia vigezo gani? Mbona huyu mama hapa ni mama yao Zinjanthropus, yani mama yao mkubwa na kina Homo sapiens. He, hivi unajikuta nani? Nani?
Labda nikupe taarifa eh. Mimi ndo Neili, Nei the cute, Nei mama utamu, ndo maana huyo ndugu yako kazama mzima mzima.
Mautamu ya nyoko. Kwa mautamu gani wewe shubiri ya Marekani wewe? Na kwa ubaya ulionao wakikusaga wewe ni chakula cha kuenepesha kuku wa kizungu. Na kwa taarifa yako leo ningekulamba kofi, una bahati, una bahati uko barabarani.
We njaa inakusumbua, una lingine au niondoke? Naona huna la maana.
Mbona
La maana.
Mbona ninalo Neema mrembo hapo, namsubiri nani?
Namsubiri Obama.
Labda Obama mzibua vyo. Sema sawa, ndio bwana yako sasa hivi.
Ndiyo, na kaniahidi kununulia Marekani yote ile nzima na atanua Tanzania. Tutatoa watu wajinga wote, nchi ibaki nyeupe, wana wajinga kama wewe.
Hajaendelea kumsubiri Obama. Najua hapa umeamka asubuhi, hujui sehemu ya kwenda, umekuja hapa umeshapiga simu hapokei. Cha kufanya mama, rudi nyumbani kaendelee kuota. Obama atakuacha ndotoni. Shauri yako, shauri yako.
Eh, jamani, wanawake wenzangu wana huruma. Hivi umeoa?
Ndiyo, nimeoa mbuzi wawili na ng'ombe mmoja. Sema nguruwe wangu yuko single. Ukikupendeza njoo nikuozeshe mshenzi wewe, na hilo wigi kama mzinga wa nyuki. Yaani wewe ningekulamba kofi. Sema sawa, msalimie Obama wifi yake Goliati. Neema kasema nakuja geto. Haya, geuze miguu yako ya kushoto twende geto. Ingeongezeka saa moja hapa ilikuwa naenda jela.
Ya kuishi na watu.
Ningependa kuambia kuwa kusubscribe kuna umuhimu wake. Ukisha subscribe unakuwa wa kwanza kupata komedi zetu. Kwa hiyo cha kufanya hapo sasa hivi ni kusubscribe, tukiachia komedi unazipata haraka.